Kwako more than one week na wewe ulimuita just for the weekend na ako na manguo mingi sana kwako, dump that one tomorrow early in the morning. Anajaribu kuhamia kwako, atakwamia hapo, sikudanganyi. Number two, kama hana kazi na hatafuti hiyo kazi na anakuombanga 200 na hatafuti kazi, hafanyi kazi yoyote, hataki kazi yoyote, anataka kukaa kuitishe 200 kila siku kila siku, dump that one. Wewe huyo unamdump saa 9 usiku. Number 3, kama hakuulizangi protection iko wapi senye mnafanya hizo tabia zenu chafu chafu, huyo msichana anataka kujishikisha mimba hapo, hakwame kwa nyumba yako. Anajua vizuri ana ovulate na hakuitishi protection, hajalishwi na mambo ya venye atashika mimba, kama atashika or not. Dump that one. Huyo umdump saa 7 usiku atoke, huyo actually atoke aende. Number 4, kama aliacha mtoto ushago, aliachia mamake mtoto ushago na she's not in any family planning na anapenda ngono, huyo dump, huyo mdump saa hii, huyo utamdump kesho asubuhi, huyo mdump saa hizi. That's a careless person, atakutega na mimba ingine apelekee mamake. Dump. Number 5, si ndio? Kama anajifanyanga venye hapendi pesa juu hata kazi yenyewe pia hataki, anakujanga kwako, anasugua kila mahali, anafua, ako sawa kukula kiporo, alafu most of the time wanakwanga na suruali ya black. Huyo mdump saa 11 na nusu asubuhi akuwe ameenda. That woman is going to make you stagnant in life. You are not going to progress kwa sababu hawananga idea yoyote of what's going on. They have no idea of what to do with their own lives. That woman, you are not going to progress with a woman that does not love money, because a woman who loves money knows how to look for that money. Usikubali mwanamke ambaye anajifanya hapendi pesa ama ye mwenyewe ako sawa na anything. Mwanamke kama huyo ajui kutafuta. Mwanamke ambaye anapenda pesa anajua kutafuta hiyo pesa. Dump that one. Nimesema saa 11, huyo ni wa saa 11 na nusu. 5:30 asubuhi akuwe ametoka. Sawa? We continue with part 2 of men that should be dumped saa 10 usiku.